بسم الله الرحمن الرحيم.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wa baadi. Ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, leo pia tuendelea na mada au somo kama ni utaratibu wetu katika kujiweka sawa kimatendo kwa kuweza kuyafanya yale yaliyo mema na kuyaacha yale yaliyo mabaya. Haya ndiyo madhumuni sana ya mada zetu hizi, kwamba ziweze kutuhamisha, kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Somo la leo ama mada ya leo itazungumzia kama ambavyo tulivyozungumza juzi kwenye hutuba ya Ijumaa. Hutuba ya Ijumaa tulikuwa na hutuba ambayo iliyosema Muislamu jiwekee akiba kwa ajili ya kesho. Muislamu jiwekee akiba kwa ajili ya kesho. Yaani siku ya Kiyama Allah ameita kesho, sio kesho kutwa, ameita kesho kwa maana ipo karibu sana. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mwanadamu akiambiwa kiyama, yeye anaona ni mbali sana, lakini Allah anasema kesho. Kwa hiyo jiwekee akiba kwa ajili ya kesho, ndiyo mada itasema hivyo. Akiba ni nini? Akiba ni kitu ambacho mwanadamu anakihifadhi, anakitunza kikamsaidia wakati wa shida. Akiba ni kitu ambacho mwanadamu anakihifadhi, tena anakihifadhi vizuri sana kisiharibike. Kama ni mbegu, vizuri sana ataihifadhi isiliwe na wadudu. Chochote ambacho akikitunza mwanadamu kama akiba, basi atakitunza kwa umakini mkubwa sana kisiharibike, ili siku ile ambayo akihitaji basi ikiwe kwenye hali salama salimini. Sasa katika kutunza, kujiwekea akiba, akiba ni nyingi sana. Ukisali sala tano umejiwekea akiba. Ukitoa zaka umejiwekea akiba. Ukitoa sadaka umejitunzia akiba. Ukifunga somo Ramadhani umejiwekea akiba. Yaani kila kheri uifanyayo umeweka akiba, ili kesho iende ikakufae ile akiba. Na katika akiba ambayo tumepanga kuizungumza ni akiba ya sadaka, ni akiba ya sadaka, akiba ya sadaka, akiba ya kutoa, kile ambacho ulicho nacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu ama kwa ajili ya kuwasaidia wenye shida. Sadaka ziko mbalimbali kabisa. Zipo zingine ambazo wala hazihitaji fedha. Unapotembea njiani ukakuta kuna miba, ile miba ukaitoa, tayari umetoa sadaka. Tembea njiani ukakuta kuna machupa, vipande vya chupa, hivi vinaweza vikamuumiza mwanadamu, ukavitoa, tayari umetoa sadaka. Kwa hiyo kuna sadaka ambazo hazihitaji hata shilingi moja, bali zinahitaji ihsani, zinahitaji wema. Hizo pia ni sadaka vile vile. Ukimpa maji mbuzi, mfugo wako kadhalika, umetoa sadaka. Na unakumbuka ile kisa maarufu kile, yule mwanamke ambaye alimfungia paka ndani, hakumpa chakula na hakumwacha aende akatafute mpaka yule paka akafa.
Bwana Mtume salama akapelekewa ile kesi, akasema yule mwanamke atakwenda motoni. Kwa nini amfungie ndani yule paka, asimpe chakula, asimpe nafasi ya kutafuta mpaka yule paka akafa? Lakini kuna kile hadithi maarufu pia kwamba yule mtu alikuwa anatembea njiani akapatwa na kiu kubwa ya maji, akateremka kwenye mtaro akanywa maji. Wakati amepanda safari yake kuendelea, hatua chache anakutana na mbwa ambaye anatweta, anaingiza ulimi wake kwenye mchanga wenye joto kali sana kwa sababu ya kiu. Yule mtu akakumbuka ile kiu aliyokuwa nayo yeye, akarejea mle kwenye shimo, akachota maji kutumia kiatu chake, akaleta juu, akaminia yule mbwa kwenye kinywa chake, mbwa akakata kiu. Yule bwana akaenda kwa Bwana Mtume kumpelekea habari kwa je, nimepata thawabu mimi kwa kumpa mbwa maji na mbwa ni haramu? Mtume akasema umepata thawabu kwa sababu kile ni kiumbe katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ile pia nayo ilikuwa pia ni sadaka. Kwa hiyo kuna sadaka za ihsani, yani sadaka za wema kuwafanyia watu wengine au kuwafanyia wanyama. Lakini pia vile vile hizo pia ni sadaka. Lakini kuna sadaka ya kutoa, sadaka ya kutoa kile ambacho ulichonacho, ama nguo au chakula ama pesa, kumpa asiyekuwa nacho. Anasema wayutimuna tuaman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Utaona Waislamu wale wema, wayutimuna tuama ala hubbihi, wanatoa chakula wakipendacho, wakipendacho. Wayutimuna tuama ala hubbihi, chakula wakipendacho wanakitoa kwa nani? Wayutimuna tuama ala hubbihi miskinan, kuwapa masikini, wa asira, na walio kwenye dhiki kama wafungwa, wanawapa chakula kile. Kwa hiyo utaona hii yote ni sadaka. Watimuna tuaman ala hubihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawapa wafungwa kugerezani, maskini na mayatima. Hiyo yote ni sadaka. Tena baada ya kutoa hawahitaji hata asante, hawataki hata asante, bali wametoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sadaka ina baraka sana. Faida ya sadaka, sadaka ina baraka, inaleta neema kwenye biashara yako. Ukitoa sadaka kwa nia ya biashara yako, Allah mtukufu biashara yako anailinda, anaiondolea mikosi, nuksi za aina mbalimbali. Allah mtukufu anaondoa mambo mbalimbali mabaya kwenye biashara yako. Lakini pia sadaka, unaweza kutoa sadaka kwa ajili ya afya, kwamba mimi naumwa, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dawa ninayotumia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sadaka hii Allah aondoe maradhi yangu. Kutumia sadaka hiyo Allah mtukufu anatibu. Sadaka inatibu maradhi, sadaka ni kinga, sadaka inafanya wepesi pale penye ugumu. Innamal usri yusra, yani pote penye ugumu basi patolee sadaka. Kwa nia ile Allah mtukufu atafanya wepesi. Kwa utaona sadaka kutoa jinsi ambavyo kulivyo ni kuzuri kabisa. Utaona hata wale ambao si Waislamu wenye kutoa sana sadaka, kwa kuwa wao kule akhera hawana chao, Mungu anawalipa hapa hapa duniani. Utaona mambo yao ni mazuri sana kwa sababu wanatoa sadaka. Sisi Waislamu tuna malipo mawili ya sadaka, hapa duniani na kesho akhera. Sasa wenzetu wasiokuwa Waislamu wao wana malipo ya sadaka hapa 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 duniani, Allah anawapa. Unamwona biashara zake, mambo yake yanakuwa vizuri sana, kwa sababu wale anaowapa wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa sisi sadaka tuna malipo mara mbili, hapa duniani lakini pia kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo kumbe sisi ndio tuna wajibu mkubwa sana Wa kutoa, kwa sababu tunatarajia malipo sehemu mbili, duniani tupewe na akhera pia tuweze kupewa vile vile sadaka. Kwa hiyo ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, ni wajibu wetu kabisa kile ambacho Allah anatutupa tukitolee sadaka. Na sadaka haina kiwango maalum. Sadaka haina kiwango, sio kama zaka. Zaka ndio ina kiwango maalum na utaratibu wake maalum. Iwe na niswabu, imepitiwa na mwaka, mambo kama hayo, ifanywe hesabu, mambo kama hayo. Lakini sadaka haina hilo. Sadaka haina kiwango, haina muda maalum. Kwa hiyo kwa kile ambacho Allah alichokupa basi kitoe sadaka, ama katika vile ambavyo tunavyovilima, ama kwenye biashara zetu, mambo kama hayo. Katika kutoa kule ndivyo Allah mtukufu analeta neema na baraka katika biashara zetu, kwa sababu unapoacha kutoa tayari kuna watu ambao umewanyima haki zao. Wewe una sadaka, katika ile sadaka yako imo sabuni ya mtu, imo nguo ya mtu, imo chakula cha mtu. Yaani kuna watu ambao Allah mtukufu sadaka, yani riziki zao zinapitia kwako wewe na mimi. Yaani kuna watu ambao yani kula kwao kunapitia kwangu au kwako, riziki zao zinapitia kwetu. Kwa unapozuia kutoa, tayari umewanyima wale watu kupata riziki zao, kupata haki zao. Watasikitika, na baadaye Allah mtukufu ataondoa ile sadaka kwako, ataondoa ile mali kwako, na atawapa watu wengine waweze wale wenye kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani kwamba usino mashaka kama ukitoacho Allah mtukufu atakulipa kwacho. Tumesoma kwenye surati Zilzala zile aya za mwishoni kule. Aya inasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kwamba atakayefanya jambo dogo sana lenye uzito wa mdudu chungu, siku ile ya Kiyama Allah atakuonyesha na atakulipa kwalo. Ile kipande sabuni ambacho ulimpa mtu akaenda akafulia nguo zake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa hicho ambacho ulichokitoa. Hata kama umempa mtu kitu halafu yeye akaenda akatumia tofauti na ulivyompa wewe, thawabu yako iko pale pale, alimradi wewe hujui kwamba alikwenda kila kitu akakitumia kwa njia gani. Alikuja kuomba ukamsaidia, baadaye ukamuona amelewa, hilo wewe halikuhusu wewe, thawabu yako iko pale pale, kama ni madhambi ni ya kwake yeye. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa kutoa sadaka. Lakini pia kuna umuhimu pia sadaka pia kuzilinda pia sadaka, kulinda sadaka. Sadaka pia inalindwa kama nilivyosema kwamba inatunzwa vizuri sana. Unaweza ukawa mwingi wa kutoa sadaka, lakini usiilinde ile sadaka yako. Sadaka inalindwa kutokana na maneno ambayo unaweza kuyasema baada ya kutoa ile sadaka. Kwa maneno ambayo unapoyasema yale maneno yanakwenda yanaharibu ile sadaka ambayo ulioitoa. Kumbe ni wajibu wetu sasa tunapotoa ile sadaka tuweze kuilinda ile sadaka kutokana na maneno ambayo tunayoyatoa. Unatoa sadaka, baadaye unapeleka yale masimango. Masimango kwamba ya bila mimi huyu fulani yani leo asingekula. Bila mimi hiyo kanzu aliyevaa mimi ndio nilimnunulia, ndio maana leo unamuona ameng'aa, ana hali hiyo aliyonayo. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaharibu sadaka, yanaharibu sadaka kabisa, yanaharibu sadaka. Kwa hiyo ni wajibu, ndugu Muislamu, ndugu mwanadarasa mwenzangu, tunapotoa sadaka basi sadaka zile tuzilinde, na pia tutoe sadaka pia zilizo nzuri. Sura ya pili aya ya 60 na 266, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibat ma kasabtum, toeni vizuri katika vile mnavyovichuma, katika vile mnavyovichuma katika biashara zenu, basi toeni vilivyo vizuri. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na vile mvituavyo ardhini, yani katika mazao, basi vitoeni vilivyo vizuri. Sio mtu umetoa viazi shamba, vimekosa walaji, umevianika mpaka vimeoza. Sasa hivi bana, bora nikatoe tu sadaka tu. Hapana. Allah anasema wa tayamamu al-khabith minhu tunfiqun, wala msitoi vitu ambavyo ni vibaya. Walastum biakhidhihi, vitu ambavyo nyinyi mngelipewa msingevipokea. Illa an tughmidu fihi, isipokuwa mngeipokea kwa shingo upande. Tafanyaje bana? Sasa ameshanipa tena, siwezi kutupa bana, ngoja nichukue tu. Yaani kwa shingo upande, kwa sababu si kizuri ambacho ulichompa. Kama ni nguo umeshafua, imeshachuja, imebakia kama daso vile, ngoja inipe fulani bana, yeye amalizie malizie. Sasa Allah anasema toeni vile ambavyo vilivyo vizuri, anfiqu min tayyibat, toeni vile vilivyo vizuri, msitoe vile ambavyo hata nyinyi mngelipewa, ila antukhmidu fi, isipokuwa mngeipokea kwa shingo upande. Toeni vile ambavyo mvipendavyo. Lan tanalu birra hata tunfiqu mimma tuhibbun, hamtuipata pepo sharti mtoe miongoni mwa vile mnavyovipenda kuwapa wasiokuwa navyo. Hii ndio sadaka ambayo utakuwa umeitunza, na ile siku ya Kiyama Allah mtukufu aende akulipe kwayo. Hivi ndivyo ambavyo Allah anatufundisha. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzuia ubakhili. Anatuzuia ubakhili. Yaani kila siku mimi sina, kila siku sina, kila siku hauna, kila siku hauna, basi utakuwa hauna kweli kweli. Sababu ile kichache Allah atakiondoa. Ukirejea sura An-Nisa'i, sura ya 4, sura ya 4 An-Nisa'i aya 36, Allah anasema hivi: alladhina yabkhaluna, hakika wale mabakhili. Yani hata sisi kwa Kiswahili tunasema huyu bakhili, huyu bana, huyu bahili sana. Hii ni Kiarabu, huyu bahili sana huyu, yani yeye hataki kutoa. Allah anasema alladhina yabkhalun, waliambua ni mabakhili, kila siku wao hawana. Tena si hivyo tu, waamua nasa bilbukhl, na wanawazuia watu pia kutoa. Unatoa nini bana? Au ndio wanakula hela zetu hawa, chochote kile hatuoni, acha kutoa. Yani hatoi yeye, bado na yeye pia anazuia wengine pia kutoa. Wayaktumuna ma atahumullah min fadlihi, vile vile wanaficha vile ambavyo Allah alivyowapa katika mali zao. Yani yeye hataki dini ijue kama yeye ana mali. Kila siku yeye hana, lakini ana miradi mikubwa, ana mambo anafanya yenye thamani kubwa, lakini anaficha watu wengine wasijui kama yeye ana mali, kwa sababu wakijua kwanza atapata, watamwambia atoe zaka, ataambiwa atoe sadaka, hivyo yeye anaficha. Allah anamaliza anasema wa atadina lilkafirina adhaba muhina. Yani ubakhili Allah ameambatanisha na ukafiri. Yani mtu bakhili Allah amemwambatanisha na kafiri, kwamba wa atadina lilkafirin, nimewaandalia makafiri hao wanaoficha mali, watu wasiotoa sadaka, adhaba muhina, adhabu ya kufedhehesha. Utaona kipande hiki cha aya Allah anakiweka hapa, anaoanisha kati ya ubahili na ukafiri, kwamba wa'atadil kafirina adhaba muhina, nimewaandalia hao makafiri. Ni wanani hao wanaobakhilia mali ambazo walizonazo? Moja ya hadithi kudusi anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, almalu mali wa jannati jannati ishtar jannatu bimali, kwamba almalu mali, yani hizo mali mlizonazo ni mali zangu mimi, ndio Allah anasema, kwa sababu hakuna aliyezaliwa amevaa nguo. Kila mmoja mkunga alimpokea akiwa mtupu kabisa, vyote amepatia hapa duniani. Ndio Allah anasema almalu mali, mali zote mlizonazo si za kwenu, bali ni za kwangu mimi. Wa jannatu jannati, na mabustani ya peponi ambayo Allah ametuandalia sisi ni mabustani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema ishtaru jannata, haya mabustani myanunue bimali, kwa mali nilizokupeni. Yaani Allah ametupa mali, hafu Allah vile vile ana biashara. Allah anatoa kutumia mali alizotupa tufanye biashara na yeye. Almalu mali wa jannatu jannati, ishtaru jannati bimali, mali mlizonazo ni za kwangu, kwa pepo ni ya kwangu, kwa nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Ndio maana mtu akishafariki dunia, ile mali yote Allah ndio anaichukua, anajua nani agawe hiki, nani agawe hiki, nani agawe hiki kwenye utaratibu wa mirathi. Kwa kuwa mali ulionayo ndio mimi si ya kwangu, ni ya Allah. Ndio maana mimi ninapokuwa nimefariki, basi Mungu anasema hii kanzu atapewa fulani, hii nyumba atapewa fulani, hili shamba atapewa fulani. Mali inarudi kwa mwenye nayo, mali inarudi kwa mwenye nayo. Sasa mwenye nayo anaweza kuigawa sasa, kwa kuwa mwenye nayo, kwa hiyo kwa kuwa aliyempa ashikilie sasa hayupo. Ndio maana anasema almalu mali wa jannatu jannati ishtaru jannati bimali. Kwa hiyo ndugu wandarasa wenzangu, kila mmoja atunze akiba ili akiba ikamfae kesho. Kwa maisha ya sasa, usitaraji kwamba kuna mtoto atakufanyia. Ye mwenyewe hafanyi ya kwake, atakumbuka wewe. Ye mwenyewe mtoto hafanyi ya kwake. Kwa hiyo kila mmoja ni vizuri akajifanyia mwenyewe mapema akiwa hai. Yaani ile alwadu salih, kwamba mtoto mwema kuombea dua kwa sasa, hiyo ni labda, hiyo ni labda ya kubahatisha, lakini kubwa kabisa fanya yale mawili ya mwanzo, sadaqatun jaria ama ilmu yuntafau bi, sababu haya unafanya wewe mwenyewe, kwamba toa sadaka ya kudumu, sadaka endelevu, michango tumechanga kununua kiwanja cha msikiti kule Bulenda, hiyo ndiyo ya kwako, ndiyo yangu. Kule na Muhula, hiyo ndio yako, hiyo ndio yangu. Sijui Kasaunga, Busambala, wapi wapi wapi, yani hiyo ndio yako, ndio yangu. Hiyo ndio sadaka jaria ambayo umeifanya wewe mwenyewe. Lakini hila kusubiria watu wetu, wao wenyewe ya kwao, wao wenyewe hawaswali, wao wenyewe ya kwao hawayafanyi. Lini atakumbuka nifanyie mimi wakati ya kwake yamemshinda? Kwa ni vizuri ndugu mwandarasa mwenzangu, tujifanyie ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu bado tukiwa tungali hai. Kila mmoja ajiwekee akiba ili ile akiba iende ikamfai kesho siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauman la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ambayo mwanadamu hatosaidiwa na mali yake, hatosaidiwa na watoto wake, hatosaidiwa na madaraka yake, ila yule ambaye alifika mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Huyo peke yake ndio ambaye atakayefika mbele ya Mungu akiwa salama. Ama tuna mashaka na ufufuo kwamba tunayafanya haya kweli tutafufuliwa kweli? Yawezekana Muislamu akawa na kigumizi cha kufanya kheri akiwa na mashaka ya ufufuo kwamba kweli baada ya kufa, aidha mitina wa kunna turaban wa idhama aina almabuthun. Mtume salama aliambia na makafiri wa Maka, hivi tukifa mifupa ikachanganyika na udongo, nyama zikasagika, hivi kweli tutafufuliwa kweli? Muhammad anasema kweli kabisa, inawezekana. Yawezekana Muislamu akashindwa kufanya mema Kwa mashaka hayo. Lakini tunapowasomesha watoto, nadhani pia hata watu wazima, nguzo za imani ni sita. Nguzo za imani ni sita: antumin billahi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir khairi wa sharri min Allah ta'ala. Nguzo ya tano ni kuamini uwepo wa siku ya Kiyama. Nguzo ya tano katika zile nguzo tano za imani, nguzo ya tano ni kuamini uwepo wa siku ya Kiyama. Katika imani kabisa, Muislamu lazima uamini siku ya Kiyama ipo. Maana yake ni siku ya ulimwengu mpya, watu wote watafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuamini kama siku ya Kiyama ipo. La uqsim biyawmil qiyama wala uqsim binafsi lawama ayahsabu al-insan an lan najma idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayahsabu al-insan, mwanadamu amekula, ameshiba, ametajirika. Ayahsabu al-insan, anadhani mwanadamu, an lan najma idhama, baada ya kuwa amekufa mifupa yake haitakusanyika tena, mifupa yake Mungu Allah hataikusanya. Anasema bala, sivyo hivyo, kadirin, Allah ni muweza, ala an nusawiya banana, hata hii michirizi ya vidole hii kuiweka sawa sawa. Siku ya Kiyama mtu akafuliwa, akaangalia kiganja chake, akaona alama zangu hizi ni zile zile ambazo nilizokuwa nazo, mistari yangu hii ya vidole vyangu ni ile niliyokuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyafanya hayo. Kwa hiyo ndugu wanadarasa wenzangu, nimeleta hii mada kwamba jiwekee akiba kwa ajili ya kesho. Leo hii tumejenga misikiti yetu, alhamdulillah rabbil alamin, Allah tulipe kila la kheri.
Amin.
Tumefanya kazi kubwa sana, tumewekeza sana sana sana, kwa kweli ni mfano wa kuigwa ambao tulio nao. Tumejenga misikiti kule Kasuguti, tumejenga msikiti Kasaunga, tumejenga Busambala, tumejenga Museni, tumejenga Bunere, tumejenga Iramba, kule Kalukekere sasa hivi watu wanasali. Tumenunua ardhi za viwanja kule Gulenda, tumenunua ardhi za viwanja kule Namuula. Fanya kazi kubwa sana. Huu ndio uwekezaji na hii ndio akiba na hii ndio ambayo itakayotufaa sisi tulifanya sisi wenyewe. Lakini hii ya labda ya watoto hii tusitegemei sana sana. Kama nilivyosema, wale wao wenyewe wameshindwa ya kwao, tukumbuka sisi. Kwa hiyo tuyafanye haya. Na chukulie nichukulie nafasi hii nizungumze, kwa sababu tunakwenda kuonekana sehemu mbalimbali, kwamba niwaalike watu wenye uwezo. Misikiti ambayo tulijenga haina walimu. Misikiti haina walimu. Popote pale ambapo hii clip itasikilizwa, basi tunaomba Waislamu kokote kule duniani wajitokeze, waje watusaidie kuwapata walimu katika maeneo hayo. Maeneo ambayo tumejenga misikiti ni maeneo mapya kabisa ambayo haikuwepo kabisa toka Allah aliumba ardhi hii, haikuwepo kabisa kabisa. Ni maeneo mapya kabisa, ni maeneo ambayo tumeyaanzilisha sisi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maeneo ambayo asilimia kubwa maeneo yale ni wamesilimu kuingia ndani ya Uislamu. Kwa hiyo katika maeneo yale tunawaombeni pote pale mtakaosikiliza hii clip, basi tunawaombeni walimu wa madarisi. Kwa mawasiliano unaweza ukatafuta kutumia 0767 68 44 74 ama ukatumia 07 68 48 68 48 18, 07 67 68 48 18. Utakuwa umetupata na tuweze kuelekezana namna gani haya maeneo kuweza kuwapata walimu wa dini. Maeneo yetu haya, mwalimu wa dini ndio mwalimu, ndio shekhe, ndio imamu, ndio bilali, ndio khatibu. Kwa hiyo utaona unapokuwa umempata mwalimu wa dini katika maeneo haya, basi thawabu zote hizi zile nawe pia utakuwa umezikusanya. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, bora wenu ni yule ambaye anasoma Qur'ani naye pia akafundisha watu wengine. Ni bora yule ambaye anamsapoti msomaji wa Qur'ani, anaye pia anakuwa ana mchango katika usomaji wa Qur'ani. Kwa Kwa hiyo ndugu wa darasa, basi tuyafanya hayo kwa niaba yetu sisi wenyewe ili siku ya Kiyama pajanna almalu mali wa jannatu jannati ishtaru jannatu bimali. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.